Siku hizi mwanamke atakushauri mwanamke mwenzako, bwana, mbinu nyingi za kuomba wanaume zetu hela ni hizi hapa, atakwambia akirudi kazini mvalie kanga moja. Unasema sawa. Sijui ukitaka kuomba hela usimwombe kama naomba hela. Yaani kuna namna, tengeneza mazingira. Unatengeneza mazingira. Lakini mbona mimi wa kwangu akija nikimvaa kanga moja ananiambia natembea uchi nikavae nguo? Mwatembea tembea uchi ili weje? Kavae nguo huko. Na ninataka kumtega yeye hivyo. Yote tisa. Naambia wenzetu mnawafanyaje, mbona hawachepuki kitandani mnafanyaje? Unaambia chukua pipi kifua mpe, alafu mwambie aimungunye si afanye fanyaje. Mimi nikimpa mwenzangu anakula. Namwambia sasa hiyo pipi kifua unatakiwa ufanye hivi, nakwambia hivi, yaani mimi niache kula nianze kukufanyia wewe si nini? Jamani. Au mna mganga wenu? Maana sije kuwa tunahangaika kumbe wenzetu mna mganga. Mnafanyaje? Mnafanyaje kwamba mkiomba mtaji wa milioni 10 unaambiwa nitumie namba yako ya benki iingie? Hizo hadi vocha tunaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, nazama unataka vocha tu hivyo ya 500 hivyo. Mnapata wapi? Au kuna sehemu wanauzwa? Bana, hebu tuambieni bwana. Ni kweli mnatushauri kwamba bwana mwanaume wako si ni nini? Ni kweli mnatushauri. Lakini mbona wakwetu sisi hawapo hivyo? Ukiwa unamwambia baby nataka, unataka nini? Nimechoka mimi. Mimi jamani wa kwangu sijui. Sijui tena nifanye nini.